Vipi, umetokea wapi?
Nimetokea Kinondoni hapo, sio mbali sana.
Umekuja hivi hivi?
Nimekuja hivi hivi, yani mimi unavyoniona hapa ni handsome boy. Nikisema nivue hapo utanikimbia wewe.
Handsome boy anakimbiwaje na mtoto tena?
Yaani kwani wewe unaniogopa hapa umesema?
Hichi kidude ulichovaa.
Sasa nikivua hapo utaniogopa zaidi.
Kwani kuna nini humo ndani?
Humu ndani yani nikisema nivue hivi hivi.
Hebu tuone. Una rasta au ni wigi?
Hizi ni rasta. Mimi nivae wigi mimi nimekuwa kolo.
Hichi kinini?
Hiki kinachokiona hiki ndio kimekuja kupokea hela. Si umekiona?
Za mama.
Hela za mama tunazipokea sisi.
Tena.
Wenzetu wameshindwa kuzipokea zile hela, sisi tumekuja kuzichukua. Leo tunataka tutengeneze mazingira mpaka Djigui Diarra afunge goli. Milioni 5 5 zote zitatoka kwa wachezaji 6 ama 7.
Nataka nani afunge goli?
Djigui Diarra atafunga goli leo, ana uchu na milioni 5. Wenzetu jana wameshindwa kutumia chance hiyo hapo, umaskini wameutaka wenyewe. Hali yao ni ngumu, wameshindwa kufunga hata goli kuchukua milioni 5. Sisi wananchi leo tumekuja kwa nia moja tu, kuchukua hela yani.
Umpokea magoli.
Huyu kaja kuchukua hela huyu.
Umpokea mpokea hela huyu.
Kuchukua hela huyu.
Mangapi leo magoli mnayo?
Tu.
Yaani leo wakiingia kwa mchezo ku defense kama Makao wanavyo defense, tunawapiga 4.
4?
4 ndio.
TP Mazembe.
TP Mazembe Englebert.
Wale wazembe.
Sisi ndio, yani ukisikia Young Africans ndio sisi. Afrika tumeshika sisi, dunia tumeshika sisi, na vile vile ushindi tunao sisi. Na sisi Young Africans tunasema ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki hii itakayoleta kombe kubwa kabisa. Sio mwaka 2047, 2023 hii tunaileta kombe kubwa hapa.
Shirikisho.
Mwaka huu tunaleta kombe kubwa dadangu.
Kumbe
Tawile.
Unasema?
Tawile.
Ongeza, unasema
Kumbe malengo sio robo finali tu na nusu finali, malengo ni kombe kufika Tanzania.
Klabu kubwa malengo yake ni kuchukua vikombe vikubwa. Yaani unavyoona makao wanashangilia robo kufika robo, au ni watoto wadogo bado.
Tawile.
Yaani klabu kama Al Ahly huwezi kusema malengo yao ni kufika robo finali. Klabu kama Al Ahly, Young Africans, Raja Casablanca malengo yao ni kuchukua vikombe vikubwa. Na ndio maana tunasema hivi, Young Africans leo Mazembe kataka asitaka, leo tunaifilisi. Leo tunaifilisi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Magoli ya kutosha tu.
Mama akasema nyie shindeni, mpunga upo. Mna uwezo wa kuchukua mpunga ambao mama yuko tayari kuutoa.
Na ndio maana unaona wananchi wote tumekuja hapa tumejaa kwa ajili ya kuja kuchukua mpunga huo. Na mimi nasema hivi, Young Africans tutazichukua na hii benki za Tanzania, hizi benki tutazifilisi leo. Asante dada yangu.
Hatujamaliza, mbona una haraka? Unataka kuwahi wapi ndugu yangu?
Nataka nikachukua tiketi. Nimeenda klabu ya Yanga pale tiketi nimekosa.
Tiketi. Umekosa.
Kuja huku pale tiketi zimeisha. Na ndio maana nikaja huku nikaambiwa kwamba tiketi zipo, ngoja nikachukua VIP niwahi nikakae.
Sasa jana bana, mashabiki wa Raja Casablanca kama vile waliuteka uwanja wa Mkapa kidogo. Nyie vipi leo mtakubali mashabiki wa Mazembe wa utawale uwanja wa nyumbani kwenu?
Yaani huu uwanja unavyoona leo hamna mtu atakayekaa. Leo Young Africans tutashikana hivi, tunaruka mwanzo kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho filimbi. Wananchi tunashangilia.
Mtaweza?
Tunaweza kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye asiyopenda hela. Pesa tunazitaka na sisi tunasema hivi, mwanzo mwisho ni kuruka tu. Hivi namna hii tunachukua hela za mama leo.
Sasa Mama Samia mnatia kibindoni.
Tunachukua.
Tunatia kibindoni na serikali leo tunataka tuiambie serikali ya Tanzania, ongezeni, endeleeni kukopa pesa nyingi sana, mtuletee sisi kwa sababu sisi leo tunawafilisi.
Mpokea hela. Mpokea hela.
Tunawafilisi.
Na unasemaje?
Mpokea hela. Sina huyu hapa mpokea hela.
Mpokea hela mmempokea?
Hela za mama kaja kupokea huyu.
Sawa, shukrani sana.
Haya, na wewe kwako pia.